Vipi? Mbona simu za usiku tena? Hmm? Haya, nakusikiliza. Kuhusu mtoto, ondoa shaka, yuko poa tena mzima wa afya, na kuhusu mimi mwenyewe pia niko poa. Tena mara mbili yake. Yaani mara mbili yake.
Hivi unajua thamani ya mke ni nini? Shida ipo. Kwa nini unapiga simu saa 8 za usiku ya kuwa unajua huyu ni mke wangu?
Mtoto mzuri, unaweza ukaniambia kwa nini ulikuwa unakimbia? Hmm?
Kusema kweli, sisi tunafanya mambo mabaya sana.
Mambo mabaya? Mambo gani haya?
Mimi nilikuwa naishi kwenye kituo cha kulea watoto yatima. Madamu wetu ambaye alikuwa anatulea alikuwa anatutuma mambo mabaya, alikuwa anatutuma kupora yetu, na tukipata kitu tumletee yeye. Mimi nikashindwa, nikaamua nikimbie. Wakawa wananikimbiza na mapanga, wakizani mimi nitasema siri zao.
Pole sana binti. Umeelewa mjomba? Mimi ni mtu mzuri tu, sawa? Na hii nyumba ni ya kwangu. Unaona chumba hiki? Hiki chumba ni kwa ajili ya wageni. Sawa. Nilikuwa namuelekeza mtoto sehemu ya kulala. Ana matatizo sana. Kapumzike bibi.
Alafu usichokijua wewe umezaa tu na huyu na ukumuoa. Mimi ndo mwenye mke wangu. Na unapata wapi mamlaka kumpigia simu kadri muda unaotaka wewe?
Simu yako, simu yako, naomba simu yangu, naomba simu yangu.
Hivi unakumbuka kweli ulipotoka? Yaani naongea na simu unaninyang'anya. Unapata wapi ujasiri wa kumvamia vamia hata mumeo? Unatambua kweli upo wapi? Wewe ni mke wangu, mimi ni mumeo. Napokuwa narekebisha, sitaki uniingilie. Kama tatizo ni mtoto, mtoto nini mimi sijafanya kwa mtoto? Amempeleka nani boarding? Huyu baba yake alishawahi kutoa hata shilingi 10 ya daftari? Nini sijafanya kwa mtoto? Tena naomba unisikilize, unisikilize kwa makini. Nini ndoa inatakiwa ulifanye kwenye, yani nyenyekea. Unyenyekea mwanaume. Mimi ni mumeo. Uwe na adabu unapoongea.
Mume wangu, kosa langu nini? Hmm? Kosa langu kuongea na mzazi mwenzangu? Kwa mtu asipige simu kuongea na mzazi mwenzie kumuulizia mwanae?
Ina maana mume wangu umeona mimi sina uwezo wa kuzaa, umeamua kwenda kumtafutia mtoto wa nje kweli? Hmm? Yaani umeamua kunidhalilisha, kuniletea mwanao wa nje. Mume wangu, mimi mwenyewe sikupenda kuwa hivi. Watu nifanyie sio kizuri. Ni unyanyasaji huo. Huwezi kuletea mtoto wako kwa sababu mimi sizai. Umeamua kunidhalilisha kweli?
Mjomba. Eh? Una matatizo gani wewe?
Wanakuja.
Wanakuja kina nani?
Majamaa dada Noa.
Wewe. Wewe. Mbona mna mtu unasio ni mtu wote kule mjomba? Wangu. Haipo hivyo. Na mimi yote niliyofanya ni kumsaidia tu yule kijana. Na sivyo kama unavyoongea wewe. Au sivyo vile unavyofikiria wewe.
Unaenda wapi?
Wewe inakuhusu.
Hainihusu. Sofia, mimi ni mumeo. Nahitaji kujua kila hatua utakayotaka kupiga. Vile vile inanipasa kutambua kila tukio unalotaka kwenda kulifanya. Unaenda wapi usiku huu?
Kwa hiyo unataka nibaki hapa unifanye kama ngoma, unipige vile unavyotaka, si ndio? Au unataka kuniua? Mzuzu, naongea na wewe. Unataka nibaki hapa unipige kama ngoma? Ah, nipige sasa, nipige.
Nisikize nikwambie. Ina maana mimi sipaswi kujua wewe unapokwenda na unakwenda kufanya nini. Kama safari yako imeanza tu baada ya kukuhukumu, elewa kupigwa ni wajibu. Ni wajibu. Mwanamke yoyote anapomkosea mumewe lazima awajibike. Nimekuwajibisha kwenye hili. Tunachukua maamuzi hata kuondoka.
Kumsaidia walifanya mimi mwenda wazimu. Acha kunidanganya, acha kunidanganya mume wangu. Dar es Salaam hii ina watoto wangapi? Ina watoto kibao huko mtaani, ina watoto wengi sana wanahangaika, wamekosa makazi. Mbona ukwenda kuwachukua? Basi kachukua yote walete hapa nyumbani kama ni mtu wa msaada. Ninajua wanaume, ninajua vizuri sana wanaume.
Sawa mke wangu. Mwache alale leo. Fika asubuhi tamrudisha nilipomtoa.
Ulipomtoa? Ulipomtoa? Kumbe unajua ulipomtoa. Eh? Acha kunidanganya. Acha kunidanganya mume wangu. Najua alifanya hivyo kwa sababu mimi sizai. Nimekosea lipi? Hmm? Kuongea na mzazi mwenzangu, kumuulizia mwanae, hapo ndo nimekosea, si ndio? Hilo ni kosa?
Ulishikilia kawaida sana hili swala. Ila Sofia, hapa huendi kokote. Tambua uwepo wa mumeo ndani ya hii nyumba. Nafuta kabisa mtoko wako unataka kutoka. Utabaki hapa. Umenielewa? Utabaki hapa Sofia.
Maamuzi yangu mimi unayo wewe.
Kama ulivyochukua maamuzi ya kunyanyua mkono wako kunipiga. Nimeipenda. Na iko vizuri sana tu. Sasa sikia. Mimi siwezi kulalia kitanda chenye godoro afu hakuna amani. Bora nikalalia kitanda kikavu chenye chaga kitupu nikapata amani.
Wewe vipi? Mbona usiku wa manane unakuja nyumbani kwangu? Hali ya kuwa ni mke wa mtu. Alafu kipindi nazungumza naye na mumeo nimezungumza naye muda huo huo. Sasa inakuwaje namwacha mumeo unakuja nyumbani kwangu?
Baba Karen, kuhusu masuala mume wangu wewe hayakuhusu. Achana nao kabisa. Na nimekuja hapa ili nipate tulizo la moyo wangu. Na nimechoka.
Karibu baba.
Asante sana mama. Habari za hapa?
Salama, sijui huko.
Namshukuru Mungu. Shikamoo.
Marahaba. Lete habari.
Mama, mwanao nimekuja na lengo la kuja hapa kwanza kuja kukujulia hali, na pili nimekuja kumfuata mke wangu.
Kumfuata mke wako?
Eh.
Alikuaga kwamba anakuja huku?
Nilijua atakuwa hapa kwa sababu kulitokea kidogo sintofahamu ndani na alichukua maamuzi ya kutoka. Sasa sina uhakika na utokaji wake kama atakuwa ameenda sehemu nyingine yoyote zaidi ya hapa kwa mama yake, na mimi ndio maana nimekuja hapa mama.
Kuna shida?
Shida ipo mama, shida ipo. Unajua sisi wanao Yani iko hivi mama, mke wangu tulikuwa sote kitandani tumelala, lakini yeye mwenzangu alikuwa yupo kwenye swala zima la kulala. Yeye alikuwa anaongea na simu, na uongeaji wake wa simu kiukweli mimi haukuniridhisha, kwa sababu alikuwa anaongea na yule baba mtoto wake, na alikuwa anaongea kwa kujiachia kabisa, yaani anamnyenyekea yule baba mtoto wake, hata mimi mumewe haninyenyekei kama alivyokuwa anamnyenyekea yeye. Kwa hiyo baada ya mimi kuchukua hatua ya kumpola simu, mwanangu kuna vitu alinijibu. Vile vitu kiukweli mimi sikupendezewa navyo. Maamuzi niliyochukua baada ya kumnyang'anya simu, kwanza ni kuongea na yule baba mtoto wake. Ni kweli mama umezaa, lakini yule mimi ni mke wangu, na mamlaka niliyojivisha Ni kumhadhibu tu mama kwa kumpiga kofi.
Ah? Uli?